Ukitaka kulipa wastaafu ni shida. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nije nizungumzie swala la madawa ya kulevya. Na mimi nasemaga kila siku na mdogo wangu ameathirika na yuko soba ya Bagamoyo. Serikali lazima muwekeze kwenye kutibu. Lengo la kuanzisha tume ilikuwa ni kuzuia, kukamata na kutibu waraibu wa madawa ya kulevya. Mmejikita kwenye kukamata na sasa hivi mnakamata sana. Mnajua kwa sababu gani? Kwa taarifa ya Umoja wa Mataifa, huko duniani wazalishaji wa madawa ya kulevya wameongezeka kwa 25%. Na hizo mnazozikamata ni ndogo, bado watu wanaingiza kimya kimya, vijana wetu wanaathirika. Sasa wakati mnaendelea kupambana, hakikisheni wale walioathirika mnawatibu, na mkishawatibu mtapunguza magonjwa ambayo yanatokana na kutumia dawa za kulevya. Watu wanaharibika ini, wanaharibika figo, mwisho wa siku mnakuwa na mzigo mzito wa kuhudumia magonjwa ambayo yanatokana na madawa ya kulevya, huku mngeendelea kuwatibu. Kwa mfano, kwa sasa hivi mati kliniki ziko 11. Tathmini ambayo mnaitumia sasa hivi ya wagonjwa mlionao 530,000 ya tangu 2014, kweli hamjafanya tathmini? Mnawezaje kuhakikisha mnapambana na hili janga? Mati kliniki 11. Haya, ukienda tu pale kwa mfano ya mati kliniki ya Mwananyamala, wagonjwa watu wanaokunywa dawa pale ni msongamano 1500. Nenda Muhimbili 1200, nenda mati kliniki ya Tanga zaidi ya watu 1000. Lakini walioathirika ambao kwa takwimu zilizopitwa na wakati 530,000, 30,000 ni watu ambao wanajidunga, 500,000 ni wale ambao wanavuta, wanalamba. Sasa mnawezaje kupambana? Mna takwimu latest. Serikali yenyewe mna rihabu moja na haijaisha. Like seriously? Kwa tatizo kubwa namna hii kweli? Alafu huku mnatupa taarifa sijui mmekamata bangi, mmechoma, sijui nini. Bado kuna tatizo la msingi. Ndugu zangu, ukiwa na mtu ambaye unamhudumia, mosi, future yake imeharibika. Kingine ni mzigo wako wa milele. Leo kuna sober house 40, lakini mnazisaidiaje? Hizo ni za watu binafsi. Nyie serikali hamna. Tatizo ni kubwa. Tatizo ni kubwa sana.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie kwamba kwa mujibu wa mikataba ambayo nchi yetu imeridhia na kukubaliana kimataifa katika mapambano dhidi ya tatizo la dawa za kulevya ni pamoja na kushirikisha wadau mbalimbali na sio kazi inayoweza kufanywa na serikali tu. Kwa hiyo tunachokifanya, Mheshimiwa Naibu Spika, sober house zinazoanzishwa na wadau kila mwaka, serikali ndani ya bunge lako tukufu imekuwa ikitenga bajeti ya kuzisaidia hizo sober house ili ziweze kufanya kazi nzuri ya kuendelea kuwahudumia waraibu hao. Kwa hiyo ni lazima waheshimiwa wabunge tujue kwamba kazi inayofanywa na serikali ni nzuri sana kwa kushirikiana na wadau hao ambao wamekuwa wakianzisha hizo sober house. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwa ni pamoja na kuyafanyia kazi maeneo hayo yote matatu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inawajibika ipasavyo na ndio maana mmeona mapambano dhidi ya dawa za kulevya yanafanikiwa, na Mheshimiwa Esther utakubaliana na sisi kazi nzuri inafanyika.
Mheshimiwa Bulaya, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, siipokei kwa sababu kutenga ni jambo lingine, kupeleka ni jambo lingine. Kupeleka ni jambo lingine. Mimi sisimami hapa kuongea bila kufanya utafiti. Bila kufanya utafiti. Ungezitaja hapo data. Mimi ndio maana nimekutajia hapa. Zamani tume ilikuwa inaweza ikawasaidia hata kuwalipia kodi miezi 6. Sasa hivi hakuna.
Na wanasafa. Ni jambo la kupokea tu dadangu, ni jambo la kupokea kwa sababu hili ni janga letu sote, kizazi kinaharibika. Sasa wastaafu wanung'unike, vijana tusiwekee misingi bora, tunafika wapi?
Kengele ya pili hiyo, asante.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Injinia Ezra, jiandae Sofia.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi pia nikushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia katika hotuba hii ya ofisi ya Waziri Mkuu. Spika, na mimi pia nikushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia katika hotuba hii ya ofisi ya Waziri Mkuu ambayo anaifanya. Na tukiangalia hotuba hii ya Waziri Mkuu imeelezea maendeleo ya miradi yote mikubwa ya kitaifa na yote iko katika hali nzuri. Sasa tunapoona taifa linawekeza pesa nyingi katika miradi hii ya maendeleo, especially miundombinu, maana yake hili ni taifa linalokuwa, ni taifa lenye uchumi mzuri na ni taifa ambalo linayo malengo makubwa. Maana hata mataifa yote makubwa leo, uende China, uende Dubai, uende wapi, zile nchi bado zinajenga kila siku, wanajenga mabarabara kila siku, pamoja na kwamba wana barabara nzuri, wanaongeza reli, wanafanya nini na vitu kama hivyo, kwa sababu uwekezaji katika miundombinu ndio unaonyanyua taifa. Baada ya hayo pia nipongeze sana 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 Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya. Tumemwona amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Mheshimiwa Rais kwenye kusimamia serikali, na kila anapofanya ziara, anapokanyaga sehemu, wabunge wote na wananchi wote wa Tanzania ni mashahidi, amekuwa anaacha alama, hasa akikemea ubadhirifu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tumpongeze. Halikadhalika tumpongeze naibu wake, naibu waziri mkuu, wasaidizi wake wote kwenye ofisi yake wakiongozwa na Mheshimiwa Jenista ambaye yuko hapa. Kwa kweli kazi mnayoifanya ni kubwa, lazima tuwapongeze kwa haya mazuri ambayo mnayafanya. Lakini baada ya kuyasema haya, ninayo mambo kama mawili ya kuongelea. Ni mambo ya jimbo langu, lakini nitaongea na mambo mengine ya kitaifa. Sasa kwenye masuala ya jimbo langu, Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru kwa miradi mingi sana ya maendeleo. Tumepata pesa nyingi kwenye miradi ya maendeleo, maji, barabara, afya, elimu na vitu vingine vyote, umeme na mambo mengine ambayo yanafaa kwa ajili ya wananchi, na wananchi wamefarijika na bado yanaendelea kutekelezwa. Lakini yako maombi, Mheshimiwa Naibu Spika, ambayo niliwakilisha hapa. Tuliomba ujenzi wa stendi Biharamulo, tukaambiwa tulete bilioni. Liko kwenye maombi ya kimkakati ya mkoa wa Kagera, ni mwaka wa pili sasa. Tumeomba ujenzi wa jengo la halmashauri ya wilaya Biharamulo, ni mwaka wa pili sasa,